Am I rushing? Who am I? Ati finally nimefanya single, finally nimemfanya single father, kila mtu akae kwao. Okay, I saw this on TikTok. It might be a skit, it might be true, but in every joke there is some truth in it. So let's watch this video and see. And I want to go slow sasa. I want to stop rushing.
Newest single daddy in town. Woo. Guys, nimekaa hivi nikashangaa naenda kupeleka mtoto wapi, nikahangaika na mtoto babake akiwa uhai. Like yeah, I'm a deadbeat mom. Sasa mimi hapana tio ya kusema, "Oh, I can't make a man a single dad." He's a single dad and I'm happy. Venye ningeenda kuteseka na mtoto pia ya raise. Kwani what is the difference between being a single mom and a single dad? Mimi ningekuwa single mom, si ningekuwa single mom? So pia yeye akuwe single dad, alee mtoto wake. Like yo, I'm the newest deadbeat mom in town. Wale wa hate comments, I'm waiting for you. Because what the fuck do you mean niende nikalele mwanaume mtoto, I move on? Hivyo hivyo venye ata move on, achukue mtoto wake wa move on na yeye to the next. Yeah, nikienda kwao sikuwa na mgeni, so mgeni namwacha kwao. Kila mtu akae kwao. Mimi nikitoka kwetu nilikuwa peke yangu na nimerudi nilikuwa peke yangu. Kwenye nilienda nikapata mgeni nikiwa mgeni abaki kwao. Guess who's the
Kila mtu akae kwao. Plus, for me I prefer this. This is much better. This is much better than wewe uchukue mtoi wangu umle na resentment mob, umle na chuki, like you're just poisoning his mind and telling him your dad ain't shit, your dad ain't shit, your dad ain't shit. Even if maybe I'm sending the money and doing everything, but you uko na resentment because me, I've moved on with my life. Maybe I'm partying and I'm doing all those kind of stuff. Like I live like someone who doesn't have a kid, but where you have to live like someone who has a kid because you are the mother. Me, I prefer this. Just give me my kid, man. If you feel like you don't want to be a mother, give me my kid. I'll bring up my kid. Ama mimi kama mi ndaamua nimpeleke home, sawa. But let it be on my side. This thing of kujiforce kulea mtoi na deep down you don't want. That's why mnalea watoi wanakuja kuwa mapinyi huku because mumewalea na so much resentment and so much negative energy in the house because you hate the father. Una get? This is this me bana, and these are some of the things that you guys will be talking about during your first dates. Ukiwa first date na dem, what are you talking about? Before you have sex with a girl, do you discuss sex? Do you discuss the risk that comes with sex? Ama you just happen, ina happening tu, then mdema anapata boli because wewe huwezi control deki yako. Wewe uko na shida ya deki na yeye naye ako na shida ya kinembe. Unaona? So yako na shida ya clit, wewe uko na shida ya deki. Mnapatana, mnapepetana, mnapepetana, after kupepetana kamtu kadogo kanatokea hapo. Kamtu kadogo kakitokea, we trr, taki your story. Yeye naye ni nani? Sasa hii madem ni wazii. Anabeba mtoi anakuletea. Analeta kwenyu, unapata mtoi na madhe huko wocha ama whatever. But she shouldn't feel guilty about it. Me, I don't understand why people are bashing her kwa comment section. Oh, sijui nini nini. Okay. Maybe no, I'm right. Hakuna kitu kaa hiyo. Ati maybe I'm wrong. I'm not wrong. I'm right because umdema kile mtu ina resentment. Hiyo resentment itajionyesha baadaye. Kwanza kwa ati ni mtoi dem. Wewe nilete tu baby girl wangu mimi niishi na yeye, man. Tuta survive, man. Tuta survive. Me, I have no problem being a single father, man. I have no problem being a single father. But at the same time, I have no problem with being a deadbeat. I have no problem. Let's say I get you pregnant. I try to help. I want to be in your life. No, I want to be in my child's life. No, unanibloki. Zulfa. Zulfa unanibloki mimi. Utaki nione mwanangu. Zulfa anibloki. Zulfa anitesa. Zulfa ataka tu pesa. Ah, walai kumana zako bro. Mimi nakuachia mtoi. Si umeng'ang'ana tu sasa utaki niingie kwa life ya mtoi. No access. You give me no access, I give you no money. You won't have access to my money. Si wewe umeona wewe ni mjanja. Mimi nitakuwa tu deadbeat. There is no problem, atakuwa tu. A lot of rappers are raised with single mothers and they are fine. They're even better. Wanna rap about it. A lot of people have been raised with absent fathers. So if I want to be in my child's life, but wewe hutaki nikuwe in my child's life, you just want my money to be in your child's life. Man, fuck them kids, man. And wewe pia udinywe. Hakuna kitu kaa hiyo, jidishi.
Mimi either way, either kama unataka kuishi na mtoi, lazima pia nikuwe kwa life ya mtoi. Kama hutaki kuishi na mtoi, nipe mtoi wangu. You don't matter anymore. You are not important anymore. The kid is the most important thing, important person kwa hii relationship sasa, in this situation. So wewe kama una feel like unanichukia, wewe nipe tu mtoi wangu, mimi nitakaa. Na ukifeel kama ati unataka tu mtoi ukae na mtoi, mimi nilipange rent ya keja, watu wengine wanakuja kukudinya mbele ya mtoi wangu ati juu uko na mtoi. No, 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 no. There is no way. Wewe na mtoi mnaweza ishi kwa streets. I won't care. Si unang'ang'ania mtoi na hutaki ni unataka tu do. Unataka do, okay, I can give you the, I don't care what you do with your boyfriends, but I care about how you do it around my kid. Like, you have my kid. I want to be part of my kid's life. Wewe hutaki nikuwe part of my kid's life. Kazi yako tu ni wa, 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 wa. Bro, mi ndakuacha. Ndabeba tu vitu yangu kama nimeenda, hata si vitu. Kinyasa hivi, boxer, shati mbili, vest moja. Hey, Buddha, I can go to the nearest town and start a whole life afresh. Because you want access to my money, but you don't want to give me access to my kid. It's diabolical. Just give me my kid, man. I have no problem. Because I go baby girl, give me my kid, bana. Give me my kid. What do you mean? I don't have any problem raising my kid, man. Ndaandika hadi mbochi. Nikiwa job, kuna mtu kwa nyumba anaangalia mtoi. Nikitoka job, I know I'm alone. Ndakuja nipike, nifanye everything. I'll be a single father, independent and very strong, hardworking, paying my own bills, the way women be lying to themselves. Hey, I pay my own bill. I make my own, I plant my own hair. I pay for my nails. Kwani, who is supposed to be paying for your nails and your hair? See, you are an adult. That's basic things you should be doing, and paying for your rent also. Buying your own car. You are an adult. You are supposed to pay your own rent, man. Yeah, the way women are wearing a badge of honor, wearing it as an achievement. I've paid my own rent. Who is supposed to be paying your rent, madam? Let's say you are single. Who is supposed to be paying your rent? So anytime you pay your rent, you feel like, yes, come on. I've been paying rent since I was 16, man. You can't tell me shit about rent, man. You are an adult. You need to pay rent. So don't. My point is, my conclusion to this video, I see nothing wrong about what she did. In fact, I support that decision. Imagine udem angeamua kulea mtoi, ile resentment yenye udem angekuwa nayo towards that kid. Angekuwa anamwangalia hivi anaona buda yao mtoi. Angekuwa anamwangalia hivi anasikia roho imechoka. Even if it's her own kid, but she's an individual, she's a person also, she's human. So she has feelings. And sometimes the society, the way it's structured, watakwambia this and this is wrong. But to society ya siku hizi, society ya today's society doesn't support the claims zenye, the principles zenye zina put on you. It doesn't support it like kama kitambo. It doesn't support it that much. How many times umeona chile na mtoi kwa barabara na vitu zake kwa karatasi, and unaangalia hata kando, hutaki hata kumwangalia because unajua ukimwangalia atakuletea shida zake na you don't want to listen. Hutaki kusikia hiyo story. Siku hizi kila mtu anakuona, kila mtu ni con man. So huwezi jua nani anasema ukweli, nani anasema uongo, man. May I support this decision. Ukiona huwezi kaa na mtoi, pelekea budake. I'm also a parent. I was involved in the baby making process. I can be as equally responsible as you are. So just bring me my kid, man. Me, I have no problem with this decision. It's better than keeping a kid then you so unakuwa na resentment mingi na hatred mingi mingi yenye hadi mtoi anaifeel. It's not cool. So as long as anyonyi ama maybe even if ananyonya, you bring my kid, man. I'll figure it out as I go. Hakuna kitu kayo. And speaking of relationships.